Mimi naitwa Wadson Stanley Mahomange, nilikuwa ni mshtakiwa wa tatu kwenye kesi ya utakatishaji fedha namba 27 mwaka 2021. Nilikuwa nimetuhumiwa kwamba nishiriki kuongoza genge na pia nilitakatisha pesa, ila hatimaye leo mahakama imekuja kufanya uchambuzi na kuthibitisha kwamba mimi hayo matendo sikufanya wala sikushiriki chochote, na niko huru. Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko na familia yangu kama unavyomuona mwanangu. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kaniachia huru.
Okay, hebu tuambie labda maisha ya jela yalikuwaje labda.
Maisha ya jela ni maisha magumu sana ambayo siombi mtu ayapitie. Ni maisha magumu, maisha ya tabu, maisha ya madharau, maisha ya madharauliko. Ni maisha mabaya sana ambayo yani hayafai hata kuelezea ni maisha yakoje.
Unakumbuka siku ulikamatwa ulikuwa wapi na siku ulikuwa unafanya nini?
Siku nimekamatwa nilikuwa Dar es Salaam, nilikuwa kwenye apartment ya Oasis. Kwa hiyo siku hiyo tulikuja tu askari pale wakatukamata usiku usiku pasipokuwa na taarifa yoyote. Kwa wakatuchukua wakasema ni maafisa wa TAKUKURU, polisi. Wakaondoka na sisi na tukuwa na shida yoyote kwa sababu tulikuwa tunajua hatuna chochote kibaya tumefanya. Basi tukafuata walichokuwa wanafanya, wanataka. Ila baadaye ndio hivyo sasa zikatokea kesi kama hii. Kesi ambayo mimi hata sikuwa naielewa chochote.
Na siku moja ulishaitaraji kwamba unaweza ukatoka ukakaa uraiani kama ulivyo sasa hivi?
Nilitarajia kwa sababu nilikuwa sana namshukuru Mungu, nilikuwa namuomba sana Mwenyezi Mungu. Hata maandiko yanasema ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nasoma sana maandiko ya Mwenyezi Mungu, nilikuwa nahudhuria ibada, nilikuwa namuomba sana, na vitabu vingi vya Biblia nilivyokuwa nivikisoma kiviangalia vinaonesha tu imani na kuponya. Kwa hiyo mimi nikamwomba sana Mwenyezi Mungu. Pia wazazi wangu walikuwa wananiombea, rafiki zangu walikuwa wananiombea. Kwa hiyo nika imani iko siku nitatoka. Na hatimaye siku yenyewe ndio hii ya leo nimetoka, niko huru, nashukuru sana. Namna nilivyokuwa namfikiria mwanangu, sijui nikuelezaje kwa sababu nilimwacha mdogo, alafu kesi yenyewe hii ilikuwa ikikubaini ni miaka 20. Kwa hiyo nikawa nawaza, hivi kitokea nimefungwa tu, maana kesi yenyewe ni public of interest. Watu kila mtu anashangilia, watu wanashabikia, kila mara watu wanashabikia, unapelekwa mahakamani, polisi mbele nyuma, mabunduki. Kosa kitu kama kile kinajaribu kukatisha tamaa, lakini unavyozidi kumwomba Mungu yote yanaisha. Nikawa nawaza mwanangu nimemwacha, mara saa nyingine mzazi mwenzangu anaweza akawa hajafika siku anaifuata, ambaye na mtoto alikuwa anaumwa. Kwa hiyo unakuwa unaumia, unawaza vitu vingi. Lakini nashukuru sasa hivi niko huru, nakaa na mwanangu, wazazi wangu. Siko tena kwenye zile tabu nilizokuwa nazipitia.
Okay, huyo mtoto wako ulimwacha akiwa na umri gani na umemkuta akiwa na umri gani?
Nilimwacha akiwa na miezi 8 na sasa hivi ana mwaka na miezi 8. Gerezani nimekaa mwaka mmoja. Na nimekaa mahabusu, sijai kuwa mfungwa wala sijai kufungwa.
Labda ukiwa kule ni mawazo gani ambayo ulikuwa unayapata hasa kuhusiana na kesi ambayo ilikuwa inakukabili?
Mwanzo nilikuwa napata, nilikuwa na imani nitaachiwa kwa sababu hakuna chochote nilichokifanya, wala hata kutokana na ushahidi tulivyokuwa unatolewa mahakamani, hakuna ushahidi wowote unaniingiza mimi kwenye hatia. Kwa hiyo nikawa na imani, najua tu iko siku. Sasa najiuliza siku yenyewe ni lini? Na pia hata ile siku hukumu imeahirishwa, niliogopa sana. Kaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu.
Ulihofia nini?
Nilijiuliza kwa nini hukumu imeahirishwa na miezi miwili hiyo tumepewa, hukumu inaahirishwa kuna nini? Kwa hiyo nikawa nawaza sana ni. Na hii hukumu ilikuwa inanifanya nakaa gerezani na mpaka napungua, nawaza naona hii Mungu wangu kifungwa miaka 20 itakuwaje? Hao nilioacha huko nje itakuwaje? Kwa hiyo basi leo niko huru, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kinachokondesha tu magereza sio dhidi, sio chakula. Uhuru. Uhuru ndo kila kitu. Ukitaka kujua thamani ya uhuru, wewe ukose uhuru ndo utajua thamani yake. Lakini ukishakuwa na uhuru, haujui thamani yake, utauchezea, utaufanya unavyojua kwa sababu hujui thamani ya huo uhuru. Ila mimi najua thamani ya uhuru, nilivyoukosa tu nikawa naumia. Kila kitu unachokifanya yani unafanya kila kitu kwa sheria na kanuni za hiyo sehemu. Unaamka saa 11, chakula cha mchana unakula saa 5, kulala saa 9. Na ukishakula ile saa 5 hiyo baba, ndo mpaka tena kesho. Kwa hiyo kuna vitu unavikutana navyo, changamoto kama hizo, ukizikuta hizo unaumia, unakuwa unawaza mambo mengi.
Ukishalala saa 9 unaamka saa ngapi?
Unaamka saa 11 asubuhi.
Ehe. Na ukiamka asubuhi
Au unakunywa uji hivyo. Kwa hiyo hata kama kuna maisha fulani uko umeyazoea, au maisha hamnaga tena kule gerezani. Kwa hiyo ni sehemu unanyimwa vitu vingi ili uweze kubadilika.
unafanya nini?
Nilikuwa nasoma vitabu, nilikuwa nasoma magazeti, nilikuwa naangalia ziara za Mheshimiwa Rais, nilikuwa nafuatilia sana mambo mengi ya Mheshimiwa Rais. Ndio maana nikasema Mheshimiwa Rais anaupiga mwingi, anafanya kazi nyingi zinazoonekana sana, yani bila unafiki wote. Na pia mahabusu watu wanapungua. Kuna kipindi watu walikuwa wanalala hata chumba kimoja, unaweza kulala watu 200, 250. Lakini sasa hizi inaweza fika mahali watu wanalala mpaka 90, 80, watu wanashuka. Yani rais, yani kauli yake ile, watu wanatoka mahabusu, watu waletuletu na kesi ambazo zile zisizokuwa na ushahidi wa kutosha. Hivyo mimi nashukuru hayo.
Okay, na ni kitabu gani ambacho ulikuwa unakisoma sana ukiwa magereza?
Nilikuwa nasoma kitabu cha yule Shepherd Bushiri kile, nilikuwa nakisoma hicho kitabu.
Kwa kinaeleza maisha gani?
Kilikuwa kinaelezea mambo ya Mungu, kinaonyesha changamoto za watu zilizokuwa zinatokea, wanatoa ushuhuda wao, mambo yanaisha. Kwa hiyo nilikuwa najifunza mafunzo mengi ya kuweza kuniweka karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hivyo nilikuwa nasoma hivyo, nilikuwa na pia nahudhuria ibada nyingi sana. Kwa hiyo kwenye kusoma vile vitabu nilikuwa nafunguka. Unaona, maana magereza ni sehemu ya kujitafakari. Kwa hiyo nilikuwa nafunguka mambo mengi nikawa najua, na kule una cha kufanya, kule uendi mjini wala uendi kazini. Kwa kule muda mwingi nilikuwa nautumia kufanya ibada.
Okay. Sasa mmeachiwa wangapi na wamebaki wangapi?
Tumeachiwa washtakiwa watatu. Nimeachiwa mimi Wadson Stanley Mahomange mshtakiwa wa tatu, ameachiwa Enoki Togolani mshtakiwa wa pili, ameachiwa mshtakiwa wa sita Jackson Ramueli Macha.
Okay.
Ndio.
Sasa kauli gani ambayo unaweza ukaitoa au
Yaani kwa kifupi tumeachiwa washtakiwa wote. Ila walioweza kutoka ni hao niliowataja kwa sababu hawana kesi zingine. Kwa hiyo kuna wenzangu mimi inasadikika wana kesi zingine, basi wale walibaki gerezani.
okay, ni kipi hasa ambacho unaweza ukazungumza sasa kwa wale ambao wamesalia gerezani, ambao mlikuwa mmeshtakiwa nao?
Mimi ninachotaka kusema, changamoto zipo kwenye maisha, kuna changamoto nyingi na changamoto ni za kwetu sisi wanadamu. Na siku zote Mwenyezi Mungu hawezi kukupa changamoto ambayo wewe huwezi kuitatua. Kila mtihani Mungu anakupa unaweza kuutatua. Kwa hiyo mimi nina imani wako kule gerezani, sio kwamba ndo itakuwa ndo maisha yao ni gerezani. Mimi na imani nao wanamuomba Mungu, nilikuwa nawaona na imani na wenyewe siku yao itafika, wataachiwa kama mimi nilivyoachiwa, na wenyewe watakuwa huru. Mimi nachomsihi Sabaya aendelee kumuomba Mungu kama anavyomuomba, aendelee kufanya ibada kama anavyofanya ibada gerezani, na pia aendelee kuwasaidia wafungwa kuwatoa kwenye rufaa kama anavyosaidia wafungwa kuwatoa kwenye rufaa.